Sisi wote tumebarikiwa, wote hapa hakuna maskini hata mmoja. Hapa hakuna fukara wala maskini wala nani. Shida tunashindwa kujuaga nyakati na majira ya kimungu. Hapo tu. Na huu ni mtihani mzito. Yesu aliwaambia Yerusalemu, laiti kama ungelijua saa ya kujiliwa kwako ungelikesha. Sio mkesha wa Ijumaa, ungelikesha. Ungelikuwa aware, ungekuwa macho. Kuna siku ungeacha ule ugali unaopenda. Kuna siku ungeshuhudia. Kuna siku ungefanya cha zaidi. Laiti ungejua majira ya kujiliwa kwako, ungelikesha. Kwa wote hapa tumebarikiwa, wote hapa watu wote mna yote mlioyaomba mnayo. Je, unajua majira na nyakati ambayo Mungu anatembea kwa ajili yako? Lakini jambo la mwisho ambalo Mungu analifanya, anafanya mambo yote kupitia haki yake Mungu.
Amen. Amen.
Na ndio maana alisema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Maana yake Mungu unaenda mbele zake kuomba, unaenda mbele zake kufunga, anatizama, yeye ni Mungu mwenye haki. Na ndio maana kuna saa unaweza ukaona mtu ambaye haendi kanisani au hajali mambo ya Mungu sana, unaona anafanikiwa na njia yake inanyooka. Na unaweza ukajiuliza, mbona mimi kama vile njia yangu hainyoki? Kwa sababu ya haki ya Mungu. Kuna kitu yule mtu amekifanya cha kimungu, haki ya Mungu imeachiliwa juu yake na njia yake ikanyooka. Acha nikwambie, kwa sababu ya upendo wa Mungu, Mungu anataka watu wote waende mbinguni. Acha nikwambie hivi. Lakini kwa sababu ya haki ya Mungu, kuna watu wataenda jehanamu.
Amen.
Watu wanapoenda jehanamu, Mungu ana moyo, si ni Mungu ana moyo, si nisemaje? Mungu anahuzunika. Hata mtu anayekufa kwa dhambi, anakufa nje ya Kristo, Mungu anahuzunika, anasema anahuzunishwa na kifo cha mtu mwenye dhambi.
Amen.
Lakini kwa nini anaruhusu haki? Haki yake Mungu ikisimama hapa, pa inamlinda. Kwa ajili ya upendo wa Mungu anatamani watu wote hapa waendeshe maprado. Upendo, mwanangu nataka awe na hiki, mwanangu nataka awe na hiki. Ila akifika kwenye haki, haki inambana kwamba sasa sawa awe na hiki, lakini sasa hapa hiki hivi nifanyeje? Anajaribu kumvuta huyu mtu, anajaribu kumfundisha hivi, anajaribu kumleta hivi akae kwenye ile haki ya Mungu. Maana yule mwanamke kwenye Luka 18 maandiko yanasema alienda kugonga kwa yule kadhi ambaye ni dhalimu, hajali watu, hajali watu, hana huruma. Mwanamke anagonga asubuhi, mchana, jioni, anamwambia nipatie haki yangu na adui zangu. Yule mtu akaenda akaitoa ile haki yake akiwa anasema hivi, kwa sababu mwanamke huyu ananisumbua sumbua, acha nimpe aende kwa sababu ananisumbua. Hakumpa kwa sababu ana haki ya kumpa, alimpa kwa sababu anamsumbua.
Amen.
Sasa Mungu anasema, je, sio zaidi kwa wateule wake ambao atawapatia haki na adui zake wale wamuombao mchana na usiku?
Amen.
Shalom.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom, shalom.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu ili afanye mambo yote unayotaka, anatizama kusudi lake, anatizama mapenzi yake.
Amen.
Kuna tofauti gani kati ya mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu? Kusudi la Mungu huwa halizuiliwi, halipingwi. Mapenzi ya Mungu huwa yanabadilika. Ikishafika kwenye level ya kusudi, kusudi huwa halibadiliki. Mungu akikusudia kuumba mtu, haangalii kule mbele atatenda dhambi au ataondoka kwenye bustani ya Edeni, kusudi lake halibadiliki.
Amen. Kabisa.
Na kuna watu wao wanajiuliza, hivi Mungu wakati anaumba, Yesu anajua yote, alikuwa haoni kama Adamu kule mbele atatenda dhambi? Hivi wakati anaumba Eva, nyoka anaingia kwenye bustani ya Edeni, hivi Mungu alikuwa wapi asimfukuze yule nyoka?
Nikwambie mtu wa Mungu, sema ehe. Mungu anajua yote kabla hajafanya lolote.
Amen.
Yeye ni omnipresence, omnipotence and omniscience.
Amen.
Anaweza yote, anajua yote, yuko kila mahali. Kabla hajamuumba Adamu, alikuwa anaona siku yake ya kwanza mpaka ya mwisho, alikuwa anaiona.
Amen.
Sasa kwa sababu alikuwa ana kusudi la kumuumba mtu ili aje kumiliki, makusudi yake hayazuiliwi na shetani anayeingia kwenye bustani, hayazuiliwi.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anajua na akapiga mahesabu yake kwamba mwanadamu ataasi, ataniasi, na akiniasi nifanyeje? Alikuwa anajua cha kufanya. Usifikiri Mungu ni mgeni eti anatembelea kwenye bustani ya Edeni alafu